Kuna vitu ambazo watu wanaogopa kuambia. Kuna vitu ambazo watu wanaogopa kuambia. Na mimi nataka nikwambie kitu moja, mtu wangu. Mimi siogopi. Ukitaka kuma yako isinuke, ukitaka kuma yako isinuke, mtu wangu, zingatia mambo haya. Ukitaka kuma yako isinuke, mtu wangu, zingatia mambo haya. Nakufunza mtu wangu, na siogopi. Kunywa maji mingi. Kunywa maji mingi mrembo, kunywa maji mingi itakusaidia kabisa. Kuma yako haitanuka, kuma yako itakuwa safi kabisa. Namba 2, vaa panti. Unaona ile panti ambayo unavaa? Make sure umevaa panti ambayo ina tundu, ambayo inaruhusu hewa inatoka nje kidogo, mtu wangu. Yaani hiyo kuma inapumua, inapumua, inapumua. Nakwambia, nakuhakikishia kwamba rafiki yangu kuma yako haitanuka mtu wangu. Kuma itakuwa safi kabisa rafiki yangu. Mwanaume akikaribia utaona kuna harufu nzuri kabisa rafiki yangu, yani si harufu ile ya kama panya ambayo imekufa. Yaani harufu safi kabisa, mtoto ameoga ameng'ara. Yaani umevalia ile panti ambayo iko na tundu tundu, iko na space very light. Wacha kuvaa gunia, wacha kuvaa cotton, wacha kuvaa sweta, wacha kuvaa sweta kama panti. Kaa hivyo hivyo mtu wangu, valia ile panti ambayo ni nyepesi. Siogopi, siogopi, mimi nakwambia kweli mtu wangu, ukitaka kuma yako isinuke. Number 3, osha mara kwa mara mtu wangu. Hakikisha kwamba rafiki yangu hiyo kuma yako unaiosha mara kwa mara inakuwa safi kabisa rafiki yangu, na hakikisha kwamba rafiki yangu unaosha bila sabuni. Usioshe bila sabuni mtu wangu. Yaani pale kwa kuma ichape chape maji tu kando kando, lakini pale ndani kuna kitu ambayo itaiosha ndani, itaisugua. Yaani kuna njia moja, kuna ile chombo cha mwanaume itaiosha, lakini usimwage ndani maji ama usiweke sabuni. Hiyo ni njia moja kufanya kuma isinuke mtu wangu. Kuma itakuwa safi kabisa. Najua kuna watu watasema vipi, watanitusi, wataongea vibaya, lakini mimi naambia ukweli. Nawaambia ukweli na siogopi. Na hii ni vitu ambazo hamtaambiwa na mtu mwingine, na mimi nimewaambia, nawaambia ukweli wa mambo kabisa rafiki yangu. Ukitaka kuma yako ikuwe safi kabisa rafiki yangu, iwe inavutia wanaume. Number 4, kula vyakula balanced diet. Kula vyakula ambazo ni balanced diet. Wacha kula muogo tu wiki moja mzima, unakula muogo, unakula viazi, unakula carbohydrates. Changanya hizi ma proteins, changanya ma vitamin. He? Basi inachangia pia kuma inakuwa safi kabisa rafiki yangu. Yaani kuma inanukia vizuri, isiwe inanuka kama panya mtu wangu. Wajua nyinyi warembo nawapenda kabisa. Nawapenda kabisa, ndio maana nawajali, nawafahamisha, nawafunza. Kuna watu mademu ambao hawajui, kuna warembo ambao hawajui. Hizi inachangia kabisa rafiki yangu mwanaume kupenda kabisa. Wajua mwanaume akikulima mara ya kwanza ya pili, anaona bado unanukia nukia zile marufu. Ah, mwanaume anatoka bana. Mwanaume anaenda zake. Haijalishi una pesa ama una pesa, kuma kama inanuka mtu wangu, hauna nafasi. Hey, nakuja namba 5. Namba 5 nitakuwa nakufahamisha moja kwa moja rafiki yangu ananiita Ba Mkubwa. Endelea kunifollow. TikTok naitwa Honorable Ba Mkubwa. Make sure unanifollow mtu wangu na make sure una subscribe Ba Mkubwa News kwa YouTube. Na siogopi mtu wangu, mimi siogopi. Nakuja namba 5. Nitakuwa nakufahamisha namba 5. Eh? Kuhakikisha kwamba rafiki yangu kuma yako ni safi kabisa. Yaani kuma ni safi kabisa rafiki yangu. Yaani kuma ikiwa safi, mchezo bana sambamba. Mchezo unakuwa tamu sana, au sio? Ah, siogopi bana. Mwenye hivyo jinyonge, peleka ujinga huko.